Frida, unatokea maeneo gani?
Natokea Tandale.
Tuambie changamoto hasa ilikuwa ni nini iliyokupelekea mpaka wewe uweze kufika mahali hapa?
Changamoto yangu ilikuwa ya majini mahaba, ndo alikuwa ananisumbua pamoja na uchumi wa kipesa.
Tuanze na changamoto ya majini mahaba, hali ilikuwaje?
Majini mahaba alikuwa ananitokea muda wote, kwa muda wa usiku ambapo ninapolala. Kila ninapolala nakuwa yananijia katika ndoto. Unanikuta muda mwingine najikuta na mpaka ninalala nayo, nakuwa nafanya naye matendo ya ndoa. Hali hiyo imekuwa imenikaa sana katika mwili wangu mpaka mwisho wa siku, hata kama nikikutana na mtu wa kawaida nje, kijana wa nje, nisimtake kabisa na wala nisiwe naye. Yani anaweza akanitaka lakini mimi nisimtamani. Kwa hiyo hicho kitendo kimenifanya mimi nikakosa hata amani.
Na hali hiyo imeweza kudumu au umekuwa nayo kwa muda gani?
Hii ni hali ya muda sana.
Haukuwahi kufanya hatua zozote zile, pengine labda uondokane nayo, au ni hali ambayo tayari ukisha kuichukulia kwamba ni ya kawaida?
Nilichukua hatua wakati naishi kwetu huko kijijini kabla sijafika huku. Haya matatizo nilikuwa nayo mpaka nilienda kwa mganga. Kila mganga ninapoenda ananiambia kuwa una majini mahaba, lakini kuna vitu ambavyo walikuwa wameniambia ili nivipeleke, mwisho wa siku niweze kupona, wakanitoa hayo majini mahaba. Lakini sikuweza kuwapelekea chochote kile. Baadaye sasa nilipokuja huku mjini ndio nikaja nikapata hilo wazo. Kuna siku nilikuwa nimekaa kwenye channel ya WRM kwenye ETV, nilikuwa na search channel nikaona WRM, kuiona nikabonyeza, ndo nikaona ile maombi watu wanafunguliwa. Mwisho wa siku na mimi ndo nikapiga simu nikaja mpaka hapa. Nilivyokuja hapa ndipo hapo matatizo yangu yalipoanza kunitoka.
Tuzungumze pia na changamoto ya mara ya pili, hali ya kiuchumi, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa mbaya kwa sababu hata kazi nilikuwa sina. Naweza nikafanya kazi lakini hela nisipate, na hata kama nikipata siwezi nikafanyia kitu chochote kile cha maana. Lakini tangu nije hapa namshukuru Mwenyezi Mungu amenifungulia njia na nimeona mambo mengi ya ajabu, na naamini bado mengi sana ananitendea.
Tuzungumze hasa kwa changamoto ya kiuchumi hasa. Ni binti ambaye uko na mahitaji mengi sana sana, lakini pia umepitia changamoto ya kutokuwa na pesa. Hiyo hali ilipelekea uweze kufanya vitu gani vingine vya tofauti ili uweze kuingiza kipato cha aina yoyote ile?
Kwa kweli changamoto nilizozipitia ni nyingi, kwa sababu mimi ni binadamu, ukiangalia na mahitaji mengi nayataka, na ukiangalia kazi sina na hela sina. Basi nilikuwa nafanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hapendi. Nilikuwa muda mwingine naweza nikatoka pale, mtu akinitaka tu basi nakubali ili kusudi nipate ile hela, kwa sababu hela sina na hapo hapo nahitaji riziki. Kwa kweli nilimkosea sana Mwenyezi Mungu wangu. Basi ikaendaenda hivyo, lakini mwisho wa siku hata ile pesa nayoipata bado ilikuwa siwezi nikafanyia kitu chochote kile.
Hiyo hali ilikuwa inakuathiri kiasi gani?
Ilikuwa inaniathiri sana kwa sababu hela sina, alafu isitoshe najua kabisa fulani labda anaponitaka nikienda, labda nikilala naye, labda mawazoni mwangu najua labda ndo nitakuja nitapata, lakini kumbe hamna kitu chochote. Ni shetani tu anazidi kuniangamiza, na mwisho wa siku nazidi tu kuumia bila mafanikio yoyote.
Tusikie mara baada ya kufika mahali hapa, maana umepitia sehemu ngumu sana ya kufikia hatua paka ya kutakwa kimapenzi ili mradi tu uweze kupata pesa ya kuweza kujikimu kimaisha. Lakini mara baada ya kufika mahali hapa tunatamani kusikia sasa ni nini ambacho umekipokea kutoka mahali hapa.
Hapa nilikuja mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 8. Nilivyokuja hapa siku ya kwanza kabisa, kwa bahati nzuri nilivyokuja kulikuwepo na ibada ikaendeshwa, baadaye nabii akasema mtaingia kwenye maji. Nikaingia kwenye maji siku ile ile, Mwenyezi Mungu kanifanyia wepesi, nimepata kazi. Nilipopata kazi maisha yangu yalikuwa yanaenda tu vizuri. Basi siku zinavyoenda nazidi tu kujirinda mwenyewe. Mwisho wa siku shetani akaja akaniingia tena mwilini. Nikifikiria kanisani, yani naona moyo mweusi kweli kweli. Kanisani nilikata, sijaja tena tena na tena. Hapo ndipo shetani aliponirudia tena, ambapo mabaya tena ameanza kunirudia, pesa tena imevurudika. Mpaka juzi ile Jumatatu iliyopita wiki ile, nikasema mimi kwa nini napata tabu kiasi hichi? Kwani nimekosa wapi?
Kitu gani nilichokikosa mimi? Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Naomba Mwenyezi Mungu unionyeshe njia gani ya kupita ili niweze kuwa salama. Basi nikakumbuka tu pale pale hisia kanijia kwamba yupo baba yangu wa kiroho, Bwana Nabii Nicolaus Suguye. Ni sehemu ya uponyaji, tena mtu unapona bila matatizo yoyote. Kwa maana mara kwanza nilikuja na nikapokea uponyaji, nikasema mimi naenda huko huko, naomba Mwenyezi Mungu unitangulie katika safari yangu, ninapoenda natubu dhambi zangu zote na akili, naomba ukapokee nafsi yangu. Nilikuwa natubu kila kitu. Basi siku hiyo Jumapili nilipofika, Jumapili ya wiki iliyopita ile, nikaja nikakaa nyuma. Sasa neno akaliongoza neno, baadaye kuna neno ameliongea. Amesema kwamba kuna katika mambo ya Biblia huko, akasema kwamba Yesu kuna mtu alimponya, lakini yule mtu baadaye alikuwa hatembei. Alipokosa kutembea, baadaye Yesu akaja akamponya, baadaye akaja akafurahi sana. Alipofurahi yule mtu, Yesu akamrudia akamwambia, umefurahi nini? Akasema nimefurahia kwa uokovu wangu. Basi yule mtu alipofurahia kwa wokovu wake, Yesu akamwambia, mimi nimekuponya, lakini sitaki tena urudi kwenye dhambi, kwa maana ukitenda dhambi tena yatakukuta makubwa zaidi ya haya. Nikashukuru sana moyoni, nikasema yeye Mwenyezi Mungu nashukuru, maana neno hili kama vile limenigusa mimi.
Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Basi siku hiyo nabii akiwa anahubiri, baadaye akawa anamshika kila mtu, baadaye akawa anamshika mmoja mmoja. Nikawa naomba mwenyewe Mwenyezi Mungu na wa mali hapa, naomba nabii leo akanishike ili matatizo yangu yaishi. Lakini haikuwa hivyo, na akapita njia tofauti na sehemu niliyokuwa. Ila kwa bahati nzuri lile neno aliloliongea ndilo lililonijenga kiimani mpaka leo.
Tuambie mara baada ya kutoka sasa katika ibada hapo, maana ulionekana kupokea kwa namna ya kipekee sana. Alichukua neno kana kwamba nabii alisimama hapa kumwambia yeye peke yake, maana ndiye alikuja hapa akapokea muujiza alafu akaendelea na shughuli zake zingine. Nabii amekuwa akitufundisha masomo mengi sana. Tusikie mabadiliko ya mara baada ya kuja tena mahali hapo ukapata neno ambalo linakuhusu sana sana sana. Tusikie matokeo pia ya neno hilo ambalo umetoka nalo kwa siku hiyo.
Basi mimi nikaendelea tu kuomba, nasema asante Mwenyezi Mungu kwa neno hili, maana sikutegemea kwanza kama ujumbe wa leo umekuwa wangu. Nabii yeye ameongea, na baada ya kuongea amesema kila neno ninaloliongea naomba kila mmoja apate ufunuo. Ina maana kila neno atakaloongea kila mtu alifikirie mwenyewe na alibebe kiuzito. Ina maana lile neno lifike mpaka rohoni, alifanyie kazi. Lile neno mimi sikuliacha hapa hapa, likanikaa rohoni. Wakati naondoka sasa nikasema mimi nimekiri na sitaki tena kutenda dhambi. Sasa ataniaminije Mwenyezi Mungu wangu kama nimekiri? Basi pale pale ghafla tu moyo ukanijia ukasema hapana, mimi nitaingia katika mfungo wa siku 3 mfululizo bila kula kitu mpaka jioni saa 12. Ilipofika siku ya Jumatatu mimi nikaanza kufunga. Nikafunga siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne na siku ya Jumatano ndipo nilipofungua. Lakini hapo hapo wakati nilikuwa nimefunga jioni akaja mkaka mmoja, lakini hao najua yote kama ni majaribu. Yule mkaka alikuwa amenitaka tangu siku ya Jumamosi. Jumapili sikuenda kule kazini. Siku ya Jumatatu kanirudia tena. Ananiambia, "Oh dada, kwa hiyo vipi kuhusu ile issue niliyokuambia juzi?" Nikamwambia issue hiyo issue gani? Kasema wewe kwani tumeongea nini? Nikamwambia hapana, mimi siko hivyo. Huko hivyo kinini, mbona siku ile umenikubalia vizuri? Nikamwambia mimi sasa hivi nimebadilika sana. Na siku hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza naanza kufunga. Nikamwambia mimi tofauti ulivyoniona juzi na unavyoniona leo, siku ya Jumatatu ni siku ya tofauti, tofauti na unavyoniona leo. Basi yule kaka akiwa ananiambia tu pale, anaongea maneno yake na kupenda sijui ni na nini, wewe mzuri, anaanza kuongea maneno yake tena pale, mimi nazidi kumkemea moyoni moyoni, ushindwe katika jina la Yesu, ushindwe. Basi yule hajakoma, kaondoka siku ya kwanza. Siku ya pili mimi nikaendelea tena na mfungo hivyo hivyo, akarudi tena yule kaka. Nikasema haya majaribu, lakini nitayashinda katika jina la Yesu.
Basi yule kaka akaja akaongea tena yale maneno yake, mi nikasema hivi nitafuga ugonjwa mpaka lini? Nikasema ngoja nimwambie tu, nikamwambia wewe kaka, mimi mwenzio sikupendi wala sikutaki. Kwa nini unasema hivyo? Nasema basi tu nimeamua. We mie msamboi na gari na mahela. Nikamwambia hayo mahela yako, hayo magari yako, mimi sikutaki kwa taarifa yako. Basi ilipofika siku ya tatu majaribu yale akawa ananisonga, lakini nikazidi kuushinda moyo wangu. Hapo hapo ikumbukwe siku za nyuma nilikuwa na changamoto ya pesa. Siku wakati naingia katika mfungo mimi sina hata hela. Nimemkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yangu. Asema yeye Mwenyezi Mungu, nimekukabidhi maisha yangu. Wewe ndio unaijua jinsi gani mimi ya kunilinda, nile, niishi, niwe salama, nikuabudu masaa yote. Naomba neema yako iwe na mimi katika maisha yangu. Basi ile siku ya kwanza na kweli nilikuwa sina hata 100 siku naanza mfungo. Sasa najifikiria mimi leo nafunga nitakula nini? Lakini baadaye nafsi ikasema wewe funga tu. Nimefunga. Ilipofika mida ya saa 6 njaa inaniuma kweli kweli. Nikasema leo majaribu yatanishinda leo, sijui. Kama sijafungulia hapa sijui. Lakini ndani moyoni nikasema wewe shinda majaribu. Hayo majaribu hata Yesu alijaribiwa zaidi ya mara tatu na shetani, lakini akashinda yote majaribu. Basi pale pale ghafla Mwenyezi Mungu nikamuomba kwa neema zote, Baba Nabii Suguye, naomba unisaidie. Mimi nimejitoa, mimi na mwili wangu wote, maisha yangu yote nimejikabidhi mikononi mwako. Naomba neema yako izidi kuendelea. Naomba utukufu wako nizidi kuuona. Pale pale ghafla akaja mteja siku hiyo. Kaja mteja alikuwa anataka kufunguliwa nywele zake. Nikamwambia kufumua shilingi 2000, akasema sawa, hajakataa. Nikamfumua nywele zile akanipa 2000, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Ile hela nilivyoipata, ilipofika mida saa 12 nikaenda nikanunua keki na soda, nikafuturu, nikaendelea kumshukuru Mungu.
Twende moja kwa moja kwa kumalizia kwa ajili ya muda na ratiba tulionayo nzuri mbele yetu. Twende kwa siku ya tatu ambayo ndio unamalizia sasa, kwamba ndio umepanga siku tatu ufunge. Sasa hiyo ndio siku ya tatu ya mwisho. Tusikie ni nini ambacho Mungu aliweza kukutendea.
Siku ya tatu nilivyofunga usiku mimi nikalala. Usiku nilivyolala, yani ninachokiongea hapa jamani ndicho ninachomaanisha. Na mtu huwezi ukaamini kile kitu anachokiongea mtu mpaka mtu uje kwa kuona. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mbishi sana, naweza nikaja kanisani naona watu wanafunguliwa wanatoa shuhuda, lakini siamini. Najua labda wamekuna njama. Siku hiyo nimekaa ndani usiku, ilipofika hadi saa 5 nilikuwa nje. Saa 6 mimi nikaenda nikalala. Nilivyolala usiku mimi nikaota. Nikaota yani kama vile sijui, yani kama vile sijui tumekufa, sijui kitu gani, hata sielewi. Ila kule tulipokuwa baadaye tukawa yani kama vile ndio siku ambayo ya hukumu. Jamani, Mungu yupo. Wa kuamini aamini, na mtu atakachotenda hapa duniani ndicho atakacholipwa huko. Mimi nimeamini hivyo. Basi kulala usiku nikaota tu kwamba Mungu amenifungua, nimeona matendo yake yaliyokuwa mema, na nimeona tu kwamba matendo yangu mazuri yatanijilia katika maisha yangu na sitoanguka tena katika maisha yangu yote.
Shangilie Yesu kwa makofi. Unayo amani mpaka sasa?
Amani ninayo sana, najisikia furaha sana hapa nilipo, yani na amani kupita maelezo.
Una nini cha kuwashauri watazamaji wengine ambao tayari wamekwisha kusikia nini ambacho umepitia, lakini nini ambacho umekipokea kutoka mahali hapa?
Cha kuambia watazamaji na wasikilizaji kwamba wasikate tamaa. Matatizo yako ya aina nyingi sana sana, zaidi ya hili nililonikuta mimi, lakini wasikate tamaa. Wanapopatwa na matatizo kama haya, wawe sewaje sehemu kama hii ni sehemu ya usalama, na sio makanisa tu ya ili mradi. Hapa ndipo kwenye uponyaji na kwenye kila kitu. Kija hapo utapokea uponyaji wako, uzima wako na kila kitu.
Madam Frida Simon is testifying on the challenge that she faced of spiritual husband and financial challenge. She dreamed having sex with a man at night for a long time.
And this made her not to be in peace. She went to various witch doctors for help, but it was not of help. She discovered WRMTV and decided to come to WRM Church and pray along with the man of God, Prophet NICOLAUS SUGUYE. Due to the financial challenge, sometimes she used to fornicate with different men for money, so to satisfy his basic needs as she had no job. But after coming to WRM Church, she was graced to pass into the pool of healing and blessing, and glory be to God, she got a job. But after some time, she fell again into sin, and she did not come to church again. And suddenly, things started to change in her life. And one day, she decided to come back again, and the man of God preached about the man in the Bible who was healed and not to sin again. She is testifying that after the word that the man of God preached touched her, and she decided to fast for 3 days. And lastly, she managed to overcome sin as different men came to approach her and she denied. She is testifying that on the last day of her fasting, she saw something strange, but she is in peace right now, and she is testifying that she is not dreaming the bad dreams, and she is advising the people who are watching WRMTV to come at WRM as the healer is here. Glory be to God of Prophet NICOLAUS SUGUYE for this wonderful miracle.
Madame Frida Simon, elle est en train de témoigner la bonté de Dieu, ce que Dieu a fait pour sa vie. Elle avait des maris de nuit et lorsqu'elle dormait, elle rêvait en train de faire l'amour avec ce démon. Et Madame Frida témoigne encore que ce problème avait fait beaucoup longtemps et a fait provoquer jusqu'à ne pas être dans une relation avec des hommes. Et pour les problèmes de l'économie, Madame Frida est en train de témoigner qu'elle ne pouvait pas bien se nourrir, elle ne pouvait pas bien s'acheter des habits. Et ce problème a commencé à le provoquer à se prostituer avec des hommes, croyant qu'elle va avoir de l'argent. Mais la vérité, c'est qu'elle n'avait rien vu et elle n'avait rien aussi trouvé. Et mais lorsqu'elle a revenu, elle a regardé WRMTV et décidé de venir ici. Et il a rencontré l'homme de Dieu, prophète NICOLAUS SUGUYE. Et aussi, il y avait une messe dépassée sur la piscine de la guérison et bénédiction. Par la grâce de Dieu, elle a eu un coup de fil qu'elle a eu le travail. Et maintenant, elle est avec le travail, le travail bien. Elle est en train aussi de glorifier que le Dieu du prophète NICOLAUS SUGUYE est un Dieu qui opère des miracles. Et pour le troisième jour de la jeûne, parce qu'elle a aussi voulu jeûner pour être mieux spirituellement, en priant Dieu du prophète NICOLAUS SUGUYE puisse délivrer sa vie. Et pendant la nuit, et le deuxième dernier jour de son rêve, elle a rêvé que le Dieu a délivré sa vie. Elle a vu la gloire de Dieu. Et maintenant, elle est en train de témoigner que le Dieu du prophète NICOLAUS SUGUYE, Dieu qui opère des miracles.
Hongera sana dada, na Mungu wa Nabii NICOLAUS SUGUYE aendelee kuutunza muujiza wako.
Amina, amina.
Amina.
Nilimuona dada mmoja anashuhudia hapa, mhubiri wa Injili, sijui uko wapi.
I saw a certain woman testifying here.
Kwa dada alikuwa anashuhudia hapa, akawa anasema nikapokea, alafu baadaye nikarudi nyuma.
She was testifying here. She said, I received, and then I went back.
Sikutaka tena kuja kanisani, mabaya yakaja tena.
I didn't want to come to church. Bad things came back.
Nikasema nimekosea wapi?
And said, where did I go wrong?
Nikaamua nirudi.
I decided to come back.
Wakanifuata wakawa wananitongoza.
And they followed me.
Alafu nikasema mimi naona leo sio yule wa jana.
And he said, I'm not the same as yesterday.
Njoo dada yangu, nataka nikuone kidogo. Njoo huko, sijui uko wapi, njoo. Nimeipenda sana imani yako na msimamo wako.
I love your faith and your stability.
Fanya haraka. Wow. Panda hapa. Unaitwa nani?
Frida Simon,
Relax basi kidogo Frida, sawa? Unaishi wapi?
naishi Tandale kwa tumbo.
Mwanzoni ulikuwa unajiuza, ndio? Hapana?
Mimi nilikuwa sijiuzi, ila kutokana na
Niko hapa kwa ajili yako, sawa? Nimesimama kwa niaba ya Mungu. Unanisikia? Ulikuwa ujiuzi ili kutokana na ugumu wa maisha ndio ukawa unajaribu.
Ndiyo.
Kutokana na ugumu wa maisha ukawa unajaribu.
Ndiyo.
Mimi nimependa imani yako, sawa?
Amina.
Sawa, eh? Asante kwa kuambia dunia kwamba ulivyokuwa mwanzoni sivyo ulivyo sasa, sawa?
Amina.
Thank you for telling the world that you are not the same as you are before.
Naomba mumuelewe, huyu sio mbaya, ni mtu mzuri.
Understand she's not bad, she's good.
Sawa? Ila shetani alikuwa anataka kumfanya aonekane kuwa yeye ni mbaya.
But the devil wanted her to look bad.
Amen. Kwa hiyo nataka nikupe zawadi.
I'm going to give her a gift.
Nakupa zawadi, sawa?
I'm giving you a gift.
Zawadi ya kwanza,
The first gift,
kitabu hiki.
this book,
Relax kwanza, sawa? We relax. Haya, pokea kitabu hiki. Hii zawadi yangu ya kwanza, Siri 7 za Nguvu ya Mungu, cha kwangu.
The Seven Secrets of God's Power.
Zawadi ya pili,
The second gift,
hii ni kitabu kingine, Nguzo za Mafanikio ya Kifedha, cha kwangu.
another book, Pillars of Financial Success.
Zawadi ya tatu, Maji Bavuni mwa Yesu.
The third gift, The Water Side of Jesus.
Sawa? Zawadi ya nne, mafuta.
The fourth gift, Anointing Oil.
Relax. Zawadi ya tano, nakupa 500,000 za kuanzia maisha.
The fifth gift, 500,000 for beginning life.
Mama, sio Mungu. Haya basi basi. Hii 100,000,
100,000,
200,000, 300,000, 400,000, 500,000.
200,000, 300,000, 400,000, 500,000.
Njoo mkumbatie. Njoo mkumbatie. Mkumbatie mama mwenyekiti wa TV. Thank you Lord. Basi shuka naye. Usitende dhambi tena.
Do not sin again.
Nenda Bwana akakufanikishe kile ambacho unajua unaweza ukafanya kulingana na maongozi ya Mungu.
May the Lord make you prosper in everything that in God's leading.
Lakini nasukumwa sana kaanze kuuza nguo ndogo ndogo kwanza.
Start selling small clothes by the money I've got.
Kwa hiyo hela ambayo umepata.